Taasisi ya EYES Sports Promotion imefanya kliniki kutafuta vijana watakaopata nafasi ya kwenda nchi za Ulaya na Asia kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa. Majaribio hayo yamefanyika hii leo katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Fra Tutek ni scout na meneja wa FIFA na ndiyo mwenye jukumu la kuchagua wachezaji. Anasema ameona vipaji vingi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, huku akiongeza kuwa anaona nafasi ya Tanzania kucheza fainali za kombe la dunia.
World, little player. Avrupa, little player go. I Tanzania, why? Tanzania World Cup, national team no come here. Tanzania stopper, back, striker, Chelsea no. Barcelona no. Why? Africa country, Tanzania Africa, Chad Africa, Niger Africa, Guinea Africa, everyday Africa, Africa very good player sent, good. Tanzania no, I speaking every day Frat meeting. I Frat meeting. After Tanzania, Kobai. Tanzania player, Brasilia Sam. Zanzibar, super player. Arusha, very good player. Kilimanjaro, very good player. Morogoro, very good player. Dar es Salaam, fantastic player. Very good player. I like you, Tanzania people, follow Frat Totik and Aye. Follow after everyday speaking. Okay. Everyday Avrupa, professional player, after national team. After national team, national team. Tanzania, after World Cup. Guarantee final. 5 years after Tanzania national team, World Cup final.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya EYES Sports Promotion Gerard Muhimba anasema lengo la taasisi hiyo ni kuibua na kuendeleza vipaji na tayari imefanikisha kupeleka wachezaji wa Kitanzania katika vilabu vitatu Uturuki, huku akiongeza kuwa lengo ni kupeleka fursa hii Tanzania nzima.
Tumeanza hivi toka mwaka 2019, tulianza kama tournament ya kawaida hapa wilaya ya Ubungo, hapa hapa uwanja wa Kines. Tulipewa ushirikiano mzuri tu na serikali, hasa halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, na hivi sasa tumefikia hatua sasa kutimiza yale malengo ya kupeleka vijana katika vilabu ambavyo viko barani Ulaya na Asia. Tunashirikiana na vilabu zaidi ya 117 Europe na Asia. Na mwaka wa jana tumefanikiwa kupeleka vijana mbalimbali kwenye vilabu vikubwa kama Tuzla Spa. Watanzania wameshuhudia kijana wetu wa Kitanzania Shafi Omari Lumambo akitangazwa kwenye ukurasa wa club la Tuzla Spa akiwa miongoni mwa Waafrika wachache waliopata bahati hiyo kwa mwaka wa jana. Lakini nimeona vijana ambao tumepeleka hata Spa wakifanya vizuri na Bodrum Spa pamoja na Boluspor. Mwaka huu tumerudi tena, tunataka star. Ndio maana tumekuja na program inaitwa Nyota Ajaye ni Wewe, yani Aye 2023 that star is you. Hatuna limit ya klabu gani tupeleke wachezaji wangapi. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kupeleka star, nyota. Mmeshuhudia wenyewe kwamba wachezaji ambao tunawapeleka Ulaya, ukiona ameshindwa au amerudi ni character, ni tabia, lakini sio uwezo. Ndio maana tunaleta wataalamu direct kutoka Ulaya kuja Tanzania ili tusifanye makosa ama hatutaki kurudia ile historia ambayo tulikuwa tunasikia kwamba wachezaji wa Tanzania wanaenda wanarudi. No, no, no. Tunapeleka guarantee players. Kwa hiyo watakaopatikana, mastaa tutakao wapata tutatangaza, wakipatikana watano sawa, wakipatikana zaidi hapo ni sawa tu. Sisi kazi yetu itakayobaki ni kutoa taarifa kwa vilabu ambavyo tunashirikiana navyo na mialiko ianze kutoka, ianze kuja. Tulivyotoka Morogoro mialiko imeingia miwili baada ya kutoa tathmini ya staa ambayo tumewapata Morogoro na Arusha. Tayari kuna mialiko miwili ishatumwa kwenye ukurasa wa TFF, email TFF wetu na ubalozini, na leo hapa UFA documents zinaandaliwa kwa ajili ya kuanza kufanya process zao za visa, na kuanzia mwezi wa 7 tarehe 15 ama 10 mpaka 15 tutakuwa tushapeleka vijana zaidi hata ya 4 wataanza kusafiri, alafu tuendelee kuchakata.
Mohamed Isa, Harun Salum Rashid, Nasoro Mbaruku ni miongoni mwa vijana wanaokwenda kucheza soka nchini Uturuki hivi karibuni. Hapa wanaeleza malengo yao.
Mara ya mwanzo alinichagua, lakini kunichagua waliitwa na Mheshimiwa Rais Zanzibar wakanichagua, kunichagua nikaja huku kucheza. Kwa bahati mbaya kavunjika mkono, wakaanza kunitibu, mvumaliza, wakaniita tena kwenye trial, nikafanya vizuri tena mpaka sasa hivi nashukuru sana ISP.
Trial ya mwaka jana Mwenyezi Mungu alinijalia nikachaguliwa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na safari yangu naondoka tarehe 10 mwezi wa 7, Mungu akijalia naenda timu moja inaitwa Antalyaspor ya Uturuki, Istanbul.
Namshukuru Mungu niko na nafasi zaidi ya tatu. Center back, full back, namba 6.
Kuja kufanya scout, tukaonyesha kipaji chetu na uwezo. Tulianza Unguja kule, tukaja huku pia tukaonyesha, lakini naahidi kwamba nitaifanyia kazi sasa fursa hii. Yani kiufupi, yani nitatimiza malengo yangu.
Naitwa Lahad Mohamed Salum. Trial zinazotokea mkoani sio hazina tija kama hizi hapa, sababu kule unakutana na watu unaojuana nao, huku unakutana na changamoto mbalimbali, unakutana na watu wajui. Malengo yangu ni marefu sana, kwa sababu mimi ukiangalia kama shule ndio hivyo zimetukimbia tuseme. Sasa tunategemea miguu yetu ndo kipato chetu.
Nao baadhi ya wazazi waliojitokeza kuwaleta watoto wao katika majaribio haya wanaeleza kilichovutia.
Naitwa Emmanuel Gabriel Mlaponi. Nipo hapa nikitokea Morogoro. Niko na kijana wangu anaitwa Rafael. Tumekutana na trial mbalimbali, lakini kutokana na matangazo yao na jinsi walivyojieleza nikavutiwa kwa kweli kusafiri na kumleta mtoto wangu mahali hapa.
Mimi kilichonivutia nimeona kwamba anaweza na ana kipaji, kwa hiyo tumekuja kumsapoti kwa sababu kila kitu kinategemeana. Tukienda kusoma pia ni hela tunatafuta, tukija kwenye mpira ni hela. Kwa hiyo tumemruhusu kwa sababu vyote vinategemeana.
Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kuwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.